Kwa ufupi sana, hebu ona sadaka hizi mbili zilizotolewa na watawala, maraisi na wasaidizi wa rais, zilizotolewa katika makanisa mawili tofauti. Haya hapa mbele naenda kuwekea hapa, alafu uone ni kanisa lipi liko sahihi kukataa na hili mojawapo ambalo limepokea. Hii utakuwa ni mfano wa aina mbalimbali ya sadaka ambazo hutolewa kwenye makanisa mbalimbali. Hapa tunaweza tukapata funzo, na ikumbukwe, nasema haya mimi nitakurudia baada ya maelezo ya hizi sadaka hapa karibu dakika 3-4 hivi, mimi nitakurudia kuja kufafanua, na wewe toa maoni yako, mtazamo wako. Mimi naenda kupa mtazamo wa kibibilia. Ikumbukwe, ifahamike, sipingi rais ama watawala kutoa sadaka ama mtu yoyote aliye kwenye hali yoyote, hata kama ni mwenye dhambi kiasi gani, sipingi kutoa sadaka popote anapopataka, ila anatoa kwa makusudi gani? Anatoa ili kifuate nini? Kubwa kuliko, nataka jibu lako liwe nani yuko sahihi kati ya hawa ambao wameikataa sadaka na sababu walizotoa za kuikataa sadaka hiyo, na huyu ama hawa ambao hupokea kwa sura kama hii ya mfano mmoja wapo ambao naenda kuweka hapa na sababu wanazozitoa wakati wa kupokea. Toa komenti yako na wewe kwa maoni yako, kwa Biblia yako unavyoelewa, ama kitabu chochote cha dini yako na unachoelewa, ama ubinadamu wowote unaokusukuma kutoa maoni hayo, toa maoni yako. Mwisho wa siku watu wanaweza wakajifunza jambo kwa sababu ya maoni yako, ama kile ambacho mimi pia naweza nikakisema kwa mujibu wa Biblia.
Kanisa la Katoliki nchini Kenya limekataa mchango wa Rais William Ruto aliotoa katika kanisa la Soweto jijini Nairobi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Alipohudhuria misa katika kanisa hilo mwishoni mwa juma, Rais William Ruto alitoa mchango wa zaidi ya dola 15,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kasisi wa kanisa hilo na kuongeza mchango wa dola zaidi ya 4,000 ambazo ni sawa na shilingi 600,000 kwa ajili ya kwaya ya kanisa. Wakati huo huo pia ameahidi mchango mwingine wa zaidi ya dola 23,000 ambayo ni kama milioni 3 nyingine kwa ujenzi huo. Rais pia aliahidi kutoa mchango wa basi kwa ajili ya kanisa hilo. Kanisa pia limesema litarudisha mchango wa zaidi ya dola 1,500 zilizotolewa na gavana wa Nairobi kwa kanisa hilo siku hiyo. Barua kutoka kwa Askofu Mkuu Philip Anyolo imesema kuwa mchango unakiuka mswada ambao ulipendekezwa na Rais Ruto wa michango. Rais Ruto alipendekeza Julai mwaka huu kuwepo na sheria ya kuongoza michango au harambee. Amesema hii itazuia maafisa wa serikali na wa umma kushiriki katika harambee ambayo ina nia ya ufisadi na wanasiasa kuwahonga wananchi. Kanisa limekataa mchango huu siku chache tu baada ya muungano wa maaskofu kuandika barua ambayo ilishutumu serikali ya Rais William Ruto kwa kushindwa kutoa huduma kwa wananchi. Katika barua hiyo ya Novemba tarehe 14 mwaka huu, kanisa lililalamikia sera mpya za afya na elimu ambazo zimewekwa na uongozi wa Rais Ruto. Pia lililalamika kuzorota kwa hali ya usalama nchini na hivyo kusababisha vitendo vya uhalifu ikiwemo mauaji, utekaji nyara na watu kupotea bila maelezo yoyote. Rais Ruto alijibu madai hayo ya kanisa kwa kusema kuwa ni muhimu ukosoaji ufanywe kwa kuzingatia ukweli. Ni baada ya kashfa hizo za kanisa dhidi ya serikali yake ndipo Rais Ruto alipoamua kuhudhuria misa ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Soweto jijini Nairobi Novemba tarehe 17, na hapo ndipo alipotoa mchango wake. Uamuzi huo wa kanisa Katoliki wa kukataa mchango wa serikali pia umepata shinikizo kutoka kwa kampeni ya wananchi baada ya kumwandikia barua askofu mkuu na pia kuandika katika mitandao ya kijamii kulitaka kanisa kurudisha mchango huo na kutaka kusimamia msimamo wake wa kuiwajibisha serikali.
Nimekuja hapa
I've come here
Leo haikuwa ratiba yangu,
Today it was not my timetable.
lakini wakati nakwenda kanisani St. Joseph,
But while I was going to St. Joseph Church,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
the President of Tanzania, Dr.
Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu Hassan,
akawa ametuma wasaidizi wake
he sent his servant
kwamba leo nihakikishe naileta sadaka yake kwa Mtume Mwamposa.
that I make sure to come and bring his offering to the man of God, Apostle Mwamposa.
Kwa hiyo Mtume, mimi leo nimeleta tu sadaka ya Mheshimiwa Rais
So Apostle, today I've come with the offering from the president.
alionituma nije nikabidhi.
He has sent.
Inua mikono yako juu kabla hajamaliza kuongea hapa.
Raise up your hand.
Inua mikono kuelekea hapa, tumshukuru Mungu
Raise your hand, direct it here. Let us give thanks to God for the voice be upon her too.
kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Tuinue mikono mapastors.
Let us give our hand.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa nchi
Father, I thank you for this offering that our Honorable President of this country,
Dr. Samia Suluhu Hassan
Dr. Samia Suluhu Hassan,
ameamua kukushukuru na kuleta sadaka yake.
she have decided to thank you and bring her offering.
Basi amefika katika madhabahu hii kwa kutumia mwakilishi wake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Now she have arrived to this altar through his representative, the Honorable Ras.
Tunaachilia baraka juu yake, baraka juu ya uongozi uliompa.
We release blessings upon her. Blessings.
Bila shaka umeona aina zote hizi mbili za utoaji wa sadaka, na sadaka ambazo zimekataliwa na sadaka ambazo zimepokelewa. Sasa mjadala upo kwenye sababu ya waliokataa wametoa sababu gani? Aliyepokea katoa sababu gani? Waliokataa, moja ya sababu waliotoa wanasema kwamba ukisikiliza ukatazama mwishoni kabisa mwa kipindi ka huyo mwanamama ambaye alitengeneza hiyo taarifa maalum hiyo, utaona mahali anasema kupokea sadaka kwa sura kama hii kuna paralyze kanisa kuwa na sauti kuwajibisha mamlaka ama kuonya ama kukaripia panapokuwa na makosa yanayofanywa na utawala. Lakini Mwamposa hapa katika vipengele ambavyo nimekata, utavitafuta kwenye klipu husika ukitaka kujua zaidi. Vipengele moja maneno yake anayosema anaombea sadaka hiyo, yeye anachosema tu kwamba mtawala akiheshimu kanisa akatoa sadaka anatakiwa kuombewa. Sikatai kuombewa mtawala akitoa sadaka na mtu mwingine yoyote akitoa sadaka akiwa na hali yoyote ya dhambi, ila hoja nayoenda kuijadili hapa kwa mujibu wa Biblia ni unamwombea nini? Katoa sadaka kwa makusudi gani? Akitoa sadaka kama kujutia, kwa mujibu wa Biblia, akitoa sadaka kama kujutia makosa yake na mabaya yake, na anatafuta njia ya kujinyenyekesha kwa mtu wa Mungu ili amuonye ama amwelekeze kitu chochote ambacho amekikosea, amekiharibu, amwelekeze kwa sauti yoyote, ikawa ni njia ya kunyenyekea kwa mtu huyo, inawezekana sadaka hiyo ikawa na nguvu. Lakini ikiwa inatolewa sadaka ili mtu wa Mungu huyu awe anasifia tu, awe anamwombea mema tu, nataka ufahamu kwamba kwa mujibu wa Biblia, sadaka ya aina hiyo ni chukizo kwa Mungu. Nasoma katika Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 20. Biblia inasema, Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Bila kuitii sauti ya Bwana hupendezwa? Je, Bwana hupendezwa, huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu bila kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme, pamoja na kwamba umeleta sadaka. Sasa hapa niko kwenye maonyo na mtazamo wa kibiblia. Sadaka upeleke wakati gani? Sadaka ipeleke kwa kusudi gani? Ukiwa katika hali yoyote, ni kweli waweza kutoa sadaka, kwa sababu Kornelio alikuwa mtu wa mataifa. Kwa maelezo ya kawaida alikuwa mtu wa mataifa, na Rahabu alikuwa kahaba, lakini alipokea watu wa Mungu. Swala tu unapokea watu wa Mungu wakufanye nini? Ukipokea watu wa Mungu washawishi uzini nao, unafanya jambo baya. Ukipokea watu wa Mungu wawe na amri na maelezo juu yako, wakubadilishe kuwa mtu mwema, wawe na sauti juu yako kutamka kama kuna baya, acha. Wewe unageuka, hiyo sadaka yako ni baraka kubwa. Ndio maana Rahabu aliwapokea akiwa kahaba watu wa Mungu, akawatendea mema. Ukumbuke hiyo ni sadaka. Lakini baada ya wale watu kukomboa ile jamii, kufanikisha lengo alilokuwa nalo, Rahabu kaingia kwenye moja ya watu miongoni mwa watu wenye imani kubwa, na akapewa hifadhi na maisha ya kuishi sawasawa na wachamungu wale, wakamtoa kwenye ukahaba na ubaya wake, akaingia kwenye sheria na kanuni na taratibu za watu wa Mungu, na akawa naishi kwa hizo. Otherwise, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Hawa wamepewa sadaka maelfu ya madolari zaidi ya dola 30, basi wameahidiwa basi zaidi ya dola 50,000 kwa T shillings ni mamilioni zaidi ya 100, 200, whatever, huko kwenda juu, huko mbali sana. Wamezikataa. Moja ya sababu wanasema zitaparalyze nguvu ya kanisa kuiwajibisha ama kuionya ama kuikaripia mamlaka itakapofanya vibaya. Huyu mwingine dola 3,500, 4,000 ama shilingi 10,000, milioni 10 imepokelewa na yameombwa maombi yote ya rais, mamlaka, Mungu aifunike. Maombi unaweza kumwombea mtu chochote, chochote, mtu yoyote unaweza kumwombea chochote, yoyote. Lakini hoja ya msingi ni unasukumwa na nini? Ikiwa unasukumwa na pesa, si mazuri yake. Kama unafahamu ni mazuri yote anayofanya, maombi yako yako sahihi. Lakini kama umesukumwa na pesa, pesa ndiyo inayokusukuma umuone mzuri. Kuna kitu tunaweza tukajifunza hapa kusoma Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, Kama yule nabii angalikwambia tenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichova mara saba katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Hapo na Luka naenda mstari wa 20. Lakini Gehazi, nimeishia mstari wa 16, naenda mstari wa 20 sasa. Samueli wa pili sura 5 mstari, nimeanza 13, ishia 16 naenda 20. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami, asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naaman, naye Naaman alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, akashuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Sasa hapo stori imeendelea. Gehazi akavipokea vile vitu. Mstari wa 26 akamwambia, je, moyo wangu haukwenda? Nianzie 25. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuwa na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea? Usikie hili swali kubwa sana hili. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naaman utakushukia wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Hapa inaweza ikawa sasa, ukoma uko wapi? Mimi nakujulisha, mshahara wa dhambi ni mabaya na hatimaye mauti. Ikumbukwe ninachokijadili hapa ni unapokea sadaka ya aina gani, wakati gani, kutoka kwa mtu gani, nyuma yake, ndani yake ina kusudi gani, ina sharti gani. Baada ya kupokea sadaka hiyo, unakuwa na sauti gani juu yake? Akifanya baya, utamwambia hili ni baya, ama utanyamaza kwa sababu ya hiyo sadaka? Utamwombea maombi ya aina gani? Mazuri au sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na matendo yake. Mungu huwalipa watu sawasawa na matendo yao, hawalipi watu sawasawa na maombi yao au maombi wanayoombewa. Kuna kitu nataka wanadamu fahamu. Duniani tunapita, duniani tunapita. Tufanye yote, tufanye yote, lakini kumbuka kuna siku utafika kwenye kiti cha hukumu. Kuna siku utahitaji Mungu mwenye haki. Kuna siku utatoa hesabu. Ifahamike kuwa mhubiri sio kujaza watu. Kuwa mhubiri mbinguni ni furaha, mwenye dhambi mmoja akitubu. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge, nyoka, kuhamisha milima, kufanya miujiza na maajabu yoyote, lakini msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Msifurahi kwa sababu kuna miujiza watu wanashangilia kwamba tumefanyika. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa sababu ya matendo yenu mema. Majina kuandikwa mbinguni ni matendo yako, kwa sababu Mungu atakulipa sawa sawa na matendo yako mema. Je, palipotakiwa uonye, ukaripie, ukemee, ulifanya hivyo? Waumini uliokuwa nao wengi, maelfu kwa maelfu, ulisaidia wangapi kuacha matendo mabaya? Na ukumbuke, kuacha matendo mabaya lazima uwe na wakati wa kukemea, wa kukaripia, wa kufundisha, wa kuonya hawa watu, wa kuadhibu, wa kutenga, wa kufukuza ili wengine wajifunze. Umefanya hivyo kwa nani na nani? Umetengeneza nani? Katika Danieli 12 kuna andiko wanalipenda na nitaendelea kulipenda na nitaendelea kulisoma tena na tena. Anasema wawaongozao hao kutenda mema. Wawaongozao, neno kuongoza katika Danieli 12 mstari wa pili anasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengi wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Waongozao kutenda haki, wawaongozao. Na ukisikia kuongoza, manake ni kutangulia mbele yake, ni kuwa nyuma yake, kumsimamia, penye kumwadhibu na mwadhibu, penye kumkemea na mkemea, penye kumwonya na mwonya, penye kumkaripia unamkaripia, penye kumfundisha unamfundisha, unahakikisha mpaka naishi maisha yaliyonyooka, sio ya kupata gari, sio ya kupata nyumba, sio waumini wangapi wanakufuata. No, no, bali ni waumini wangapi, watu wangapi matendo yao yamebadilika. Ni wema asubuhi, ni wema mchana, ni wema kwa siri, ni wema maofisini, hawapokei rushwa, hawamtendei mtu vibaya, hawaui watu, hawashiriki mambo ya utekaji, uuaji, hila, ubaya na vitu kadha wa kadha. Lakini mkidhani watu wakishakuja kanisani ni wenye haki, na ukawa unapokea chochote, wewe kazi yako ni kuombea baraka tu, neema, bila kujalisha mtu huyu ana matendo gani na maisha gani. Naendelea kuonya, inawezekana kuna siku utazihitaji moja kati ya siku ulizokuwa unasikia haya ambayo nimekuwa nikiyasema. Nje na hapo hamna shida. Hiyo baadhi ya misukumo ambayo nakuwa nayo ili yatukute ya kutukuta akina sisi, hakuna shida. Kuuma panauma, huwa tunahitaji tungetulia, pengine tupumzike. Lakini Yeremia anasema, Bwana umeniadaa nami nimeadaika. Uliponiambia utaweka maneno kinywani, nikajua mimi nakaa kimya tu, neno inatoka lenyewe. Kumbe nayaweka kwenye akili, ni hasira ya upotovu inakuwa kali juu yangu, na wakati mwingine ninapotaka kunyamaza nasikia moyo unawaka kiasi cha kufa. Kwa mwisho wa siku naona nikinyamaza na kufa, nikiongea na uwawa. Acha nife nikiwa nimetimiza wajibu wangu, kwa sababu pia imeandikwa, ogopeni, msimwogope auaye mwili, mwogopeni Mungu anaweza kuwa mwili pamoja na roho katika jehanamu ya milele. Mimi nimechagua nitamwogopa Mungu ambaye anaweza akaua mwili akaua na roho katika jehanamu ya milele. Wanadamu, taendelea kuwasiliana, kuongea, kuwafafanulia. Wakati mwingine kuchukulia hatua mbaya tunakutana nao kwamba lakini kwa lipi? Mbona hili nifanya hivi kwa upendo? Na huu ndio upendo wa kweli. Wapo wanaoelewa, wanafika mahali wanasema hata kama tumekuumiza kwa haya, huku kwingine hataendelea kukuumiza. Lakini wale ambao wataelewa watakuwa wametimiza makusudi yao mabaya. Haina shida. Nimalizia andiko hili katika Matendo ya Mitume, upokeaji wa sadaka, baadhi ya watu ambapo Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 18 imeandikwa, hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, kusema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Umedhani Mungu anaweza akamtendea mtu mema kwa sababu ya mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu, basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu, kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akasema, niombee ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo hayo mliyosema hata moja. Na kuona u katika uchungu na katika nyongo, tena u katika kifungo cha uovu. Nachosema, usipopokea mali ya kila aina yenye namna ya kukufumba macho, kukufumba mdomo, unakuwa na nguvu, unakuwa na nguvu ya kubaki katika wito. Mimi katika taabu, machungu mengi haya, mimi nimewahi kupita mahali kuahidiwa pesa fulani ambayo haikutajwa, lakini hakika ingekuwa pesa fulani nene sana, kubwa sana, ingefanya mengi sana. Lakini pesa ile ilikuwa na sharti moja tu, kwamba anza kuishi maisha ya wahubiri wengine. Kama wahubiri wengine wanavyotusifia kila mahali, sifia hivyo. Kama wahubiri wengine wanavyoweza kufumba macho wakiona uovu tutendao, fumba, ila utachezea kitu cha aina hii. Na pengine masharti mengine huenda ndani yake ilikuwa nawe ikiwezekana uingie huku tuwe tunapiga rafu pamoja za maisha, na wewe na mkondo fulani wa upigaji unapiga mahali. Mimi tangu nikatae ofa hiyo, mabaya yameendelea kunikuta kwa nguvu kubwa. Mabaya yameendelea kunikuta kwa nguvu kubwa. Sijawahi kurudi kusema basi naiomba ile ofa, naiomba ile ofa, tuendelee. Hapana, kuna maisha baada ya maisha haya. Sikatai, naweza kupokea chochote kwa mtu yoyote, lakini kisiwe na sharti la mimi nishiriki uovu wake, kisiwe na sharti la mimi nisipinge uovu wake atakapofanya. Kisema uovu manake usimzuie anapofanya baya kwako au kwa watu wengine. Msifie tu, usimpinge. Ona wewe cha kusema, ila sadaka ndo hizo mbili imetolewa. Wewe binafsi umeona lipi ni sawa? Mimi nimetoa maelezo kwa urefu sana, nimesoma maandiko tofauti, na inawezekana mwenye kuelewa umeelewa. Hii ni sauti ya mtu aliaye akitokea gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa Ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Uwezekano wa kuwa hai umebaki kwako mwenyewe. Kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nitasimama, simama